Mapendekezo walioyatoa tukiyatekeleza yatatusogeza basi mpaka tufikia asilimia 18 ya GDP ya ukusanyaji wa kodi zetu. Tutakuwa tunasogea na vile viwango vilivyowekwa na ulimwengu polepole mpaka tutafika tunakokwenda. Hii tutosheleze kuweza kufanya matumizi na huduma za ndani ya nchi tuweze. Yale makubwa tutawalika private sector, tutaalika uwekezaji, tutaalika watu wengine tuje tufanye nao. Tunarekebisha sera yetu ya PPP, Public Private Sector Partnership. Tunakwenda kuifanyia marekebisho na yenyewe ili mambo makubwa tufanye na private sector, lakini yale ya ndani, maji, umeme, elimu, barabara, maintenance zake na nini, yote tuwe tuna pesa ya kutosha tuweze kufanya wenyewe badala ya kunyosha mabakuli na kuomba. After all, mabakuli yenyewe siku hizi hayaingizwi kitu. Sasa hivi ni aid na ni trade for aid, sio? Yaani tufanye biashara tusaidiane, anayekuja apate na sisi tupate. Yale ya misaada tu, tupeni tupeni, mikopo ipo, lakini misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukusanye ndani ili tuweze kufanya mambo yetu, na wananchi walielewe hilo, walipe kodi, tukusanye, tutoe huduma, serikali iweze kutoa huduma. Bila kodi serikali haitaweza kutoa huduma. Kwa hiyo wale wasimamizi wa kodi, na baada ya kufanya marekebisho yaliyopendekezwa hapa, mapendekezo yaliyotolewa, twende tukakusanye kodi tuweze kufanya maendeleo yetu ya ndani. Lakini pia huu ni msingi mzuri wa safari yetu ya Dira 2050. Tunajenga msingi imara ili tuweze kukusanya na tuweze kuitekeleza dira yetu kwa yale ambayo yanatuwajibikia sisi kama serikali kuyatekeleza. Waheshimiwa, kama mlivyosikia, mapendekezo yaliyotolewa na tume ni mengi, 284. Nataka niseme mbele yenu tumeyapokea. Tumeyapokea na utekelezaji wake utahitaji uchambuzi na maandalizi ya kina. Hapo kuna marekebisho ya sheria kadhaa, kuna marekebisho ya taasisi, kuna investment za awali, initial cost katika kutekeleza haya lazima iwepo. Kuna mambo yametajwa huku mbele ambayo lazima tuyafanyie kazi. Kama tulivyosema, marekebisho haya au mapendekezo haya yanatupeleka kwenye sera na sheria za kodi ambazo zitakuwa zinalinda uchumi wetu. Zisitumie fedha nyingi kusimamia kusanya kodi, lakini zisimamie ukusanyaji mwingi wa kodi. Lakini pia kuna gharama za awali ambazo tutaziingia. Tumesikia hapa kuna kazi ya kuweka makamera, kuweka maafisa maalum ambao wawekewe kamera wasije wakakusanya kidogo wawe wanaonekana. Lakini kuna AI systems ambazo itabidi kuziinstall tuweze kuweka. Kuna masuala ya mawakala yametajwa hapa, masuala ya elimu kwa mlipa kodi, lakini elimu pia kwa wakusanya kodi. Hapa lazima elimu iende kwa wote wawili. Kwa hiyo gharama za awali za kutekeleza mapendekezo haya zitakuwepo, lakini gharama hizi zitakwenda kurudi kama tutatekeleza vyema mapendekezo tuliyoletewa.